Kazi yetu sisi ni kukufikishia wewe habari zote kali pale tu zinapojiri. Sasa ili habari zetu zinakufikia, tafadhali bonyeza maneno mekundu subscribe chini ya video hii, kisha itakuja kengele, ibonyeze pia. Asante.
Sanaa ina umuhimu mkubwa kwa jamii. Sanaa ni kioo cha jamii. Sanaa ni nyenzo ya kufikia hatua ya juu ya maendeleo. Hivyo kila msanii anao wajibu mkubwa kwa serikali katika kuleta maendeleo mbalimbali, na serikali ya awamu ya tano inatambua mchango wenu katika kusukuma gurudumu la maendeleo, na wasanii mnawawezesha Watanzania kufahamu masuala mbalimbali yaliyotekelezwa na serikali yetu. Na mimi nataka nikiri kazi mzuri mlioendelea kuifanya ya kuwahabarisha Watanzania juu ya kazi zinazofanywa na serikali yetu kwa ajili ya Watanzania. Ndugu washiriki, sanaa imeendelea kuwa na mchango mkubwa kwenye pato la taifa. Kwa mfano, taarifa za Wizara ya Fedha kwa mwaka wa fedha 2018/19 inaonyesha kuwa mchango wa sanaa kwenye pato la taifa umekuwa kwa asilimia 13.7. Hongera sana. Na viashiria vya ukuaji wa uchumi vinaonyesha sekta ya sanaa ni mojawapo ya sekta zinazoongoza kwa ukuaji. Na hii ina maana yake inatokana na mchango wenu ambao sasa na nyie mnashiriki kikamilifu. Sanaa imeweza kutoa ajira kwa wasanii wa fani zote na imemudu kujumuisha makundi ya vijana ambao pia wananufaika na fursa hizi. Wengine sanaa inawezesha kupata mtaji wa kuanzisha biashara nyingine kama vile studio, saluni, mama lishe, baba lishe. Na nimewahi kuona msanii mmoja, dada yetu Bi Shilole akiwa kwenye mgahawa wake akitoa huduma ya chakula. Hongera sana Bi Shilole. Na alisema kupitia television, lakini alikuwa anazungumza Kiingereza. Alisema kwamba mtaji wa kuanzisha mgahawa ule umetokana na kazi za usanii. Kwa hiyo ni mfano mzuri, kila mmoja ajikite kwenye kazi hii imletee tija na aweze kupata mtaji wa kufanya na biashara nyingine, na huku ukiendelea na kazi yako ya usanii. Natambua wengi mmepata ajira kwenye eneo hili na mnafanya kazi zenu, na wengine pia mmefungua biashara nyingine kupitia mapato ya usanii. Jambo hili ndio ambalo sisi tunawasisitiza na wasihi muikuze sanaa kwa kushirikiana, kusaidiana na kuendelezana. Kuendelezana. Punguzeni migogoro miongoni mwenu ili tuikuze sanaa. Jamii ya Watanzania inawategemea na bado ina matumaini makubwa juu yenu. Ndugu washiriki, nikiwa hapa nimepokea salamu zenu za pongezi kwa Mheshimiwa Rais wetu. Na kwa bahati nzuri Mheshimiwa Rais sasa yuko kwenye television, amewasikia na sasa anasikia.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Limo Media, usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare.